Ndugu yangu, goli umeliona la wananchi na umelienjoy.
Yes. Nimeenjoy sana kama ambavyo
Kuna wale wanasema kwamba japo kuwa mnashinda lakini kama vile ile spidi imepungua, yaani sio Yanga ile.
Hapana, ni mazoea. Unajua hayo maneno ya kusema kwamba standard Yanga imeshuka, yote yanasababishwa na sisi wenyewe Yanga Afrika. Hiyo inatokana na standard ambayo tuliiweka kwa misimu miwili iliyopita. That's why ndio maana unaweza kuona watu wanaweza kuhisi kama kiwango kimeshuka, lakini kiwango hakijashuka. Sometimes huwa inatokea tu wachezaji kuwa na siku mbaya mchezoni, kama ambavyo inakuwa mtu yeyote kuwa na siku mbaya kazini. Yes. Ila standard Yanga Afrika iko vile vile.
Iko vile vile.
Yes.
Na kwa namna ilivyocheza leo hii kwenye magoli ambayo yamefungwa, lipi ambalo limekuwa super kwa upande wako?
Kwangu mimi goli kwa Nzengeli. Sababu kabla haja score vimepigwa vitu vya sikukuu vingi sana. Takriban kwa hesabu za haraka haraka naweza kusema zimepigwa kama pasi ya 56 mpaka 58 hivi bila wachezaji wa KMC kugusa mpira. Then Maxi Mpia Nzengeli akaweka kambani. Yes, that was the best goal.
Na Israel pia amefunga bao lake la kwanza akiwa na klabu ya Young Africans. Unaweza pia ukalizungumzia hili.
Yes, kabla awali ya yote nimpongeze sana Israel Patrick Mwenda. Amekuwa ni mchezaji ambaye anausoma mchezo. Mara zote amekuwa ni mtu ambaye anaweka akili yake kwenye mchezo. Kwa ukilitazama lile goli kwa mchezaji wa kawaida kawaida sio rahisi kufunga, lakini alisoma movement ya Prince Dube kwamba just in case Dube akishindwa kuscore anaweza akapata nafasi ya kuscore, na ndicho kilichotokea. Uliweza kuona goalkeeper na defender wa mwisho wa KMC waliweza kumzonga Prince Dube, kumnyima nafasi ya kufunga, lakini Israel kwa sababu alikuwa kwenye motion, alicheza na akili ya Dube, alicheza na akili ya mpira, akaweza kuscore. Kiukweli ni juhudi binafsi, anastahili kupewa pongezi. Yes.
Bwana harusi amekosa kosa penati leo amefunga kwa mkwaju wa penati na bao jingine pia. Unamzungumziaje pia nyota Stephane Aziz Ki katika mchezo dhidi ya KMC?
Katika mchezaji, I mean, katika mchezo wa dhidi ya KMC kiujumla tu Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa daraja la juu sana kwa ligi yetu. Na kuna msemo mmoja unasema form is temporary but class is permanent, na ndio ambacho amekionyesha Stephane Aziz Ki. Unajua kinachotukosa sisi wapenzi wa mpira ama mashabiki wengi wa mpira, huwa tunapenda moments. Mara zote huwa tunapenda kuona vitu vizuri, lakini mchezo wa mpira ni kama kazi zingine pia. So wachezaji wanapokuwa hawapo vizuri siku ya mchezo, tujaribu kuwaelewa, na ndio kitu ambacho ameweza kukidhihirisha leo Stephane Ki Aziz. Na nadhani pia imechagizwa na jambo lake ambalo linaenda kutokea siku mbili zijazo hapa. Kama unafahamu, issue ya ndoa, harusi ni jambo la heri.
Na wananchi nyie hamna iana, mnalibariki,
Tumelibariki kwa sababu yes, ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
mnalipokea.
Kwa hiyo kitu alichokibariki Mwenyezi Mungu, wewe mwanadamu wa kawaida unaanza vipi kwenda against nacho? So tumekibariki na ni kweli tumeweza kuona goli tatu, kaondoka na mpira wake, na ndio zawadi yetu sisi kwa shemeji yetu Hamisa Mobeto.
Yaani ni zawadi moja kwa moja kwa nani?
Yes, tumeshampatia shemeji yetu Hamisa Mobeto, tumeshampatia zawadi ya harusi tayari.
Yaani lile goli, mpira na ile tuzo.
Zile goli tatu na huo mpira. Yes.
Wananchi hamna baya. Na harusini utaenda?
Hatuna baya siku zote. Inshallah. Inshallah. Kwa nini siende?
Nyumba gani unaipiga unaenda kutazama.
Tuombe uhai. Tuombe uhai.
Kwa mashabiki ambao pengine hawana imani sana licha ya kwamba mpo kileleni pale.
Kileleni tumerudi. Ambao wanahisi kwamba hatuko kileleni watakuwa naweza kusema naweza kusema hawana akili timamu, kwa sababu wanahisi kwamba tupo kileleni kwa sababu mpinzani wetu ana mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao hajaucheza. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, so lolote linaweza kutokea. Sisi tupo kileleni na kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara zote, kila mtu ashinde mechi zake. Kilichotokea leo tuna imani tuenda kukiona tena siku ya Jumatatu dhidi ya Singida Big Stars. Hii ndio Yanga Africa. Yes.
Kwa lolote kwa kocha Hamdi Miloud.
Kwa kocha Hamdi Miloud, ningemwomba aendelee kuonyesha juhudi, aendelee kuwapa wachezaji kile alichojaliwa kutokana na taaluma yake. Nisingependa kumtolea, I mean, kumjaji, sababu huu ni mchezo wake wa pili akiwa kama mwalimu mkuu wa timu yetu. Kwa siwezi kumjaji, na imani bado kile ambacho anacho hajaki implement kwa wachezaji wetu. Anahitaji muda na sitarajii makubwa zaidi kutoka kwake ndani ya msimu huu. Natarajia kuona Yanga Afrika ya Mwalimu Miloud Hamdi kuanzia msimu ujao.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamichezo, tulikuwa hapa kwenye uwanja wa KMC Complex tukishuhudia mbungi ya NBC, Young Africans akikaribishwa kwenye uwanja huu na KMC akipata jumla ya mabao 6-1. Stephane Aziz Ki akiondoka na mpira mara baada ya kufunga kwa magoli matatu ambayo tunaita hat-trick, lakini pia akichukua tuzo yake ya man of the match. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilfred Treni. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa maji ya GSM kama ambavyo anaendelea kukata kiu hapa mwananchi kutumia GSM Water, lakini pia usisahau kujibusti na energy drink za Jibusti pale popote ulipo. Ukiona una uchovu, nenda dukani jipatie Jibusti energy drink na uwe mpya. Kama una usingizi unakata, kama unataka kuchoka choka hivi unachangamka. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV.